Baada ya upside down nyingi zilizotokea kwenye maisha kimapenzi ya mwanadada Tanasha Donna all the way kutokea Kenya, ambaye tunafahamu kabisa huyu ni baby mama wa Diamond Platnumz, ambaye kwa pamoja wana mtoto ambaye anafahamika kama Nasib Junior. Mrembo huyu mahusiano yake kimapenzi pamoja na msanii mkubwa kutokea hapa Tanzania Diamond Platnumz yalionekana kuvunjika wiki mbili tu zilizopita, na mwisho siku tukaanza kuona post ambazo Tanasha alikuwa anaziweka kupitia ukurasa wake wa Instagram ziliadhiria kabisa huenda yeye pamoja na Diamond walikuwa ni watu ambao wameachana. Japokuwa wawili hawa wote hamna mmoja ambaye alikuja hadharani kabisa na kukiri kwamba aliachana na mwenzie, lakini baada ya kuona kwamba kila mmoja alikuwa tofauti kwa njia moja ama nyingine kwa mwenzie, tukaanza kuamini kwamba huenda kweli watu wawili wakao wameachana. Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram ametumia tena mtandao wa kijamii kukiri kwamba yeye pamoja na Diamond Platnumz wameamua tena kurudiana kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. So far hii imekuwa ni kama issue ambayo imekuwa ni boom, ama naweza nikasema ni surprise kubwa sana ambayo Tanasha amekuwa akialert mapema tu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Unaambia mahusiano yao yamedumu kwanza kwa mwaka mmoja na miezi minne, lakini vile vile wamepitia kwenye upside down nyingi sana ambazo zilivunjia mahusiano yao kwa wiki moja ama mbili tu, lakini mwisho siku wameendelea tena kukubaliana ama kurudiana tena kwenye mahusiano yao kimapenzi baada ya ugomvi ama mtafaruku ambao ulitokea kwa wiki mbili. So mengi sana yalitokea hapa kati, vingi viliongeleka, lakini watu hao wawili kila mmoja alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa bado wanaendelea kulinda zile siri za mapenzi ambao wao kwa pamoja walikuwa wanazifahamu. So far kupitia ukurasa wa Instagram wa mrembo Tanasha Donna aliamua kuposti mapema kabisa na kuandika hivi, God has been too good to me this year, alafu akamalizia na vimoji fulani vivyo kumshukuru Mungu, akaandika ticking time bomb, tuwe makini, alafu akamalizia hivyo. Tanasha Donna posti watu wengi sana kuielewa, wengi waliamini kwamba huenda akaa anazungumzia swala zima la kupata mziki, anazungumzia swala zima la kuendelea kufanya vizuri sana kwenye mziki, kwa sababu tayari wiki iliyopita Tanasha Donna alitoa alert kwamba mwaka huu umekuwa ni mwaka wake mzuri sana kimziki, kwa sababu tayari amekuwa ni mtu ambaye anapokea nafasi nyingi sana, promo nyingi zaidi, na sehemu mbalimbali walikuwa wanamhitaji kwa ajili ya show. So baada ya kuposti hivyo, wengi pia tukaelewa huenda ikawa ni swala zima la mziki ama shows ambazo yeye amekuwa akizipata. Baadaye kidogo mrembo huyu Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram, kupitia Insta story aliamua kupost kipande cha video, ikiwa ni video ya Usher Raymond ambaye inamuonyesha yeye akiwa karibu na mwanamke fulani hivi, yani kama amekaa kwenye pozi fulani la kimahaba. Alafu alichoandika Tanasha Donna aliandika mood, alafu akaweka kama vimoji fulani hivi vya kopa kopa. Nikukumbushe tu mwanadada huyu huyu Tanasha Donna kupitia ukurasa wake wa Instagram alikiri kwamba yeye kutokuendelea kuandika tena hizi love post mpaka pale ambapo atakuwa tena kwenye mahusiano ya kimapenzi. Lakini vile vile Tanasha Donna alikiri kabisa na kusema kwamba this time yeye na mahusiano ni mtu ambaye hataki kabisa kusikia, baada ya ile video ambayo alipostigi kumuonesha mtoto kama alikuwa anakimbia pande zote, anaenda kulia, anarudi, anaenda kushoto, anarudi, yani kama kuonyesha ni mtu ambaye hakuhitaji tena kuwa kwenye mahusiano ama kuingia tena kwenye mahusiano mapya. So far post hii wengi sana tukawa tujaielewa, lakini baadaye tena tukapata kuelewa baada ya kuona ile couple ambayo aliiweka, alafu mwisho siku alikuja kuweka kopa na kuweka vikopa viwili tena. Unaambia Tanasha Donna sasa hivi yuko kwenye currently happy situation. Naweza nikasema yupo kwenye situation ambayo inampa furaha zaidi. Hapa ni baada ya yeye kuamua tena kurudiana na mpenzi wake Diamond Platnumz kutokea hapa Tanzania. Tetesi ambazo zilikuwa zinaendelea huenda ni kwamba Tanasha Donna yeye aliamua kuomba msamaha baada ya kuona kwamba aliamua kuondoka Tanzania, kuachana na Diamond, kuunfollow ndugu wa Diamond Platnumz, na issue hii ilikuwa ni issue ya ghafla sana na ilitokea kipindi ambacho Diamond Platnumz hakuwepo Tanzania, alikuwa zake Ulaya kwa ajili ya shows ambazo alikuwa anazifanya. So far unaambia kwa Tanasha Donna yeye mwenyewe ndo alianza kuomba msamaha kwa kutumia namba yake, kumtumia message Diamond kukiri kwamba yeye ni mtu ambaye alikosea na anatamani kabisa kurudiana naye kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hii ni issue ambayo iko serious kabisa, ukizingatia watu hawa wawili wamepishana ama ni watu ambao waliachana kwenye mahusiano ya kimapenzi ikiwa hata mwezi haujakamilika. Kwa hiyo so far Diamond akaamua kuweka yote pembeni, machukizo yote pembeni, na kuamua tena kumrudisha ama kumpokea tena mpenzi wake huyo Tanasha Donna. Kwa hiyo Tanasha ndo alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa ambaye alitupa alert kwamba yeye aliachana na Diamond Platnumz, lakini vile akawa ndo mtu wa kwanza pia kutoa alert kwamba this time tena ameamua kurudiana na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. Ikiwa ni kweli kuna mastaa wengi sana ambao tayari walishia kuongeleana vibaya, walishia kuchukizana na kusema kwamba hawatarudiana, lakini mwisho siku wa mambo tena yakaa sivyo sivyo, na mwisho siku Watu wawili wakaja kurudiana. So hii inaweza ikawa ni issue ambayo sio mpya. Huenda Tanasha Donna mengi sana aliongelea, lakini mwisho siku uvumilivu umemshinda na kukiri kwamba yeye ni mtu ambaye alikosea na kuamua kurudiana tena na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. So ile post ambayo aliandika kwamba God has been good to me this year, kwamba Mungu amekuwa mwema kwangu mwaka huu, ni ile post ya kushukuru kwamba yo, nimeteseka, nimepitia upside down nyingi sana, lakini mwisho siku hatimaye nimerudiana tena na yule kipenzi wangu ambaye nilimpoteza kwa wiki hizi mbili. Na nikufahamishe tu, baada ya Diamond Platnumz kuonekana kama yuko single, yalianza mambo mengi sana kuibuka. Wengine wakasema Diamond ameanza kuwa tena na Lulu Diva, wengine wakasema Diamond ameanza kumnyapia Hamisa Mobetto na Wema Sepetu. So vingi sana vilikuwa vimesikika, lakini the man master mwenyewe Diamond Platnumz hakuwahi kukiri chochote ambacho kilikuwa kinaendelea. So mama wa nyumba sasa hivi Tanasha Donna akaamua kurudi nyumbani rasmi kabisa na kuonyesha kwamba this time ameamua kuwa serious zaidi na kuendelea kwenye mahusiano yake ya kimapenzi kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz like nobody's business. Vile vile Tanasha Donna akaamua kututolea pia kama kivideo vile ambacho huenda kikawa ni proof ya kutosha kabisa kuonyesha kwamba this time kweli amekuwa serious na ameamua kurudi tena Bongo Tanzania na kujumuika na msanii huyu Diamond Platnumz pamoja na familia yake. Na inasemekana kwamba Tanasha Donna tayari alishaanza kuomba msamaha na kusamehewa na Mama Dangote, amesamehewa na Esma Platnumz, wote ambao walikuwa ni ndugu wa karibu sana na Diamond ambao alikuwa ameweza kuunfollow, kwa block ama kukasirika kwa vitendo vyake ambavyo alivifanya haraka tu baada ya kukwazika na kuamua kuunfollow ndugu wote wa msanii huyo Diamond Platnumz. Kwa kupitia kurasa wa Instagram wa Tanasha Donna aliamua kupost video na muonyesha yeye pamoja na mtoto wake ambaye anafahamika kama Naseeb Junior, alafu kwa mbali ikawa inaonekana kama mkono wa Diamond Platnumz, ikawa kama inafichwa fichwa vile, lakini kupitia ukurasa wake wa Instagram aliamua kudondosha comment yake na kusema kwamba no makeup Tuesday with my bestie, alafu akamalizia kwa kuweka kopa na love, yani kama mtu ambaye ana mbuso fulani. Yani unaambia sasa hivi Tanasha Donna ni kama amerudi tena upya kuanza mahusiano yake mapya, yani baada ya maneno mengi ambayo alielezea kuonekana ni mtu ambaye aliumizwa na vile vitu vingi ambavyo vilimtokea kwenye mahusiano yake kimapenzi, bado ameendelea kuonekana ni mtu ambaye amerudi kwa nguvu nyingi sana na kukiri kwamba bado alikuwa ni mtu ambaye anampenda sana msanii huyu Diamond Platnumz. Kwa no more fight ama no more maneno mengi sana ambaye itakuwa inaendelea kutokea, kwa sababu sasa hivi wawili ama wapendana wao ambao walionekana kuvunjika kabisa kwa mahusiano yao, ama watu wengi sana walikwazika baada ya kuona kwamba watu wawili waliachana rasmi kabisa. Tanasha Donna amekiri kwamba watu wawili wameamua kurudiana tena kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. Maswali yakawa ni mengi sana, kwa nini sasa Tanasha Donna baada ya kurudiana na Diamond imekuwa ni issue ambayo alifanya siri, lakini vile vile ni issue ambayo kwa nini ameendelea kuto kuwa follow wale ndugu zake Diamond ambao tayari alikuwa ameunfollow. Unaambia kila kitu kinaenda in process hii, na ukizingatia ni issue ambayo imeanza ghafla ghafla, yani kuachana na Diamond ilikuwa ni kama issue ambayo alifanya yeye mwenyewe Tanasha Donna maamuzi, yani baada ya kuamua kuunfollow ndugu, kuondoka Bongo Tanzania na kumalizana kila kitu, huku Diamond yeye hakuwahi kutoa maamuzi yote. So this time katika kurudiana, unaambia mtu mzima Diamond Platnumz, mtu ambaye amekuwa akisimamia taratibu zote za taratibu watu wao kuweza kurudiana tena na kila mmoja Bongo Tanzania ama watu mbalimbali kuweza kufahamu kwamba yo Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna wameamua tena kurudiana kwenye mahusiano yao ya kimapenzi. Kwa so far mpaka sasa hivi Tanasha Donna hajaamua kumfollow yoyote, either Mama Dangote, Esma Platnumz ama watu ambao tayari aliwa block ama kuunfollow baada yeye kuachana na msanii huyo Diamond Platnumz. Kwa bado anatafuta njia mbadala kabisa ya kuweza kurudi kwenye mitandao ya kijamii kukiri kwamba kweli alikosea ama ni mtu ambaye alitumia hasira zaidi katika kusolve ile tatizo badala ya kutumia hekima, na mwisho siku akafanya maamuzi mengi sana ambayo ameonekana kutokuwa ni sahihi. So far unaambiwa vile vile Tanasha Donna ameonekana kuwa ni miongoni mwa watu ambao ana comment sana kupitia zile page ambazo watu wanaandika maneno fulani hivi ya kufurahi zaidi, ama maneno ya kuonyesha kwamba wamekuwa ni watu ambao wana upendo mkubwa sana. Yaani sasa hivi Tanasha Donna unaambiwa ni mtu ambaye hana tena yale mambo ya kuandika mashairi mengi sana kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kurudi tena kwenye lile penzi lake ambalo lilimtia stress nyingi sana baada ya kuachana kwa takriban wiki moja na siku chache tu, lakini mwisho siku Tanasha alionekana kuwa ni miongoni mwa watu ambao alikuwa anapitia msongo mkubwa sana wa kimawazo. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Sarah TZ akiwa ni mke halali kabisa wa Harmonize. Sasa hivi watu hao wawili wamekuwa na ukaribu mkubwa sana. Nazungumzia Tanasha Donna pamoja na huyu Sarah TZ. Aliamua kuandika hivi Sarah kupitia ukurasa wake wa Instagram, you realize who is really there for you when you are at your worst time. Yaani unakumbuka kwamba utafahamu nani yupo kwa ajili yako pale ambapo utakuwa kwenye muda mbaya zaidi ama utakuwa kwenye wakati ambao umekuwa ni mgumu zaidi. Alafu kupitia ukurasa huo huo wa Instagram wa mrembo huyo Sarah TZ, Tanasha Donna alikuja kucomment kwa kuweka kama kopa kopa hivi ambazo Zinatabasamu. So far unaambiwa hali ya hewa kwa Tanasha Donna sasa hivi imekuwa ni nzuri sana, ama tabasamu la moyo wake na nafsi yake imeendelea kuonekana ni kuwa ni kubwa zaidi. Tanasha Donna aliamua kulike kupitia post ya kwamba yani pale ambapo unakuwa na wakati mgumu ndipo ambapo utafahamu mtu gani ambaye amekuwa ni wa muhimu kwako. Naambia so far japokuwa upside down nyingi zilizotokea, shida ambazo alizipata baada ya kuachana na Diamond, tunafahamu maneno yalikuwa ni mengi sana kwenye mitandao, muziki ulitikisika, lakini bado Diamond alikuwa ni miongoni mwa watu ambao waliendelea sana kumfuatilia Tanasha Donna, ama ni mtu ambaye pia alikuwa akimtafuta Tanasha Donna na kutafuta namna mbalimbali ambao wao wangeweza kusolve tatizo hilo. So far kwa Tanasha Donna ni kama alichukulia hili neno kama yeye ndo mtu ambaye alikuwa anaambiwa baada ya kuona kwamba amepitia shida nyingi sana ama amekuwa ni mtu ambaye amepitia vitu vingi sana, lakini mwisho siku Diamond bado ni mtu ambaye aliendelea kusimama naye. And so far basi yeye pia akaamua kurudiana na mpenzi wake huyu kwa sababu ameamini ni mtu ambaye amekuwa akimpenda zaidi ama ni mtu ambaye amekuwa akimfanyia vitu vizuri zaidi. So kupitia ukurasa wa Instagram Tanasha Donna ameamua kufunga kesi zile mambo zote za kwanza kusikia Diamond amechepuka, Diamond amefanya nini, basi sasa hivi huenda tukaa hatuzisikii kabisa, kwa sababu tayari Tanasha Donna amekiri kwamba the man himself Diamond Platnumz ameamua kurudiana naye kwenye mahusiano ya kimapenzi, ikiwa tayari Tanasha amekiri yeye ndio mkosaji kwenye familia na kuamua kwamba as days goes on, ama siku zinavyoendelea kuja, atakuja kuomba radhi kupitia mitandao ya kijamii na kila kitu kitaendelea kuwa kama kawaida. So for more updates na kila kitu ambacho kimeendelea kubang zaidi, waendelea ku stay tuned, lakini vile usisahau kusubscribe na kuwa kengele kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media ili uendelee kuwa kwanza kabisa kupata kila kitu ambacho kinakuwa vibing kabisa kupitia mitandao ya kijamii. So it's only hapa hapa kupitia YouTube channel yako hii ya Planta Media. Bye.